Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na mada yetu tukiwa katika majlisi hii ya sita katika somo letu hili la faraidh au mirathi. Katika somo ambalo limetangulia katika majlisi ya tano, tulielezea katika wale wanaostahiki katika miongoni mwa warithi upande wa wanaume ambao ni 15 na wale ambao wanastahiki kurithi katika upande wa wanawake ambao ni 10. Katika mada yetu ya leo, katika majlisi yetu hii ya sita, tuangalie ashabul furudh almuqaddara fil Qur'anil Karim, wale ambao wana mafungu maalum yaliyokadiriwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni nusu, robo, moja ya tatu, mbili ya tatu, moja ya sita na moja ya nane. Haya ni mafungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha yakadiria na kuelezea watu wake wahusika wanaostahiki kupata mafungu hayo. Katika jumla ya warithi ambao tuliotaja katika miongoni mwa wanaume na wanawake, ashabul furuth min alwaratha, wale ambao wana mafungu maalum katika mirathi upande wa wanaume na wanawake ni hao wafuatao. Kwanza, mtoto wa kiume, mtoto wa kike wa marehemu analo fungu maalum kwa maana ya nusu akiwa peke yake, wakiwa zaidi ya wawili wanapata mbili ya tatu. Mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume na marehemu naye ana fungu lake la nusu kama binti atakuwa hayupo akiwa peke yake, lakini wakiwa zaidi ya wawili wanapata mbili ya tatu. Mwingine ni mume, naye ana fungu lake maalum, imma robo, imma nusu au robo. Nusu kama hakuna watoto wa marehemu, na robo akirithi pamoja na watoto wa marehemu. Mke naye ana fungu lake maalum, imma apate robo au apate moja ya nane. Apate robo kama yule marehemu mume wake hakuacha mtoto au mjukuu, na moja ya nane pindi anaporithi pamoja na farul warith. Mama naye ana fungu lake maalum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wali abawaihi likulli wahidin minhum sudus mimma taraka in kana lahu walad, wazazi wawili kila moja atapata moja ya sita ya mali iliyoachwa na marehemu ikiwa marehemu kaacha mtoto au kaacha wajukuu kwa upande wa wanaume. Kwa hali hiyo basi, mama anakuwa na hali mbili, anapata moja ya sita anaporithi moja na watoto marehemu, na anaweza akapata moja ya tatu kama hakuna warithi wa marehemu. Anaporithi baba na mama, hakuna warithi katika watoto wa marehemu, mama anapata thuluth, kwa maana moja ya tatu ya marehemu. Bibi naye ana fungu lake, anachukua nafasi ya mama kama mama hayupo, kama tulivyoeleza, bibi kwa upande wa mama, kadhalika bibi kwa upande wa baba wanachukua nafasi hizo. Wakadhalika kaka wa kwa mama, kaka wa kwa mama naye ana fungu lake maalum. Kaka wa kwa mama anapata moja ya sita ya mali iliyoachwa na marehemu. Kaka wa kwa mama anapata moja ya sita ya mali iliyoachwa na marehemu, na kama watakuwa ni zaidi ya hawa ndugu wa kupanda kwa mama wako zaidi ya watatu, basi watashirikiana kurithi moja ya tatu ya mali ya marehemu. Kwa hiyo kaka wa kwa mama ana sehemu yake maalum, naye ni sudus. Wakadhalika dada wa kwa mama naye ana sehemu yake maalum, nayo ni sudus. Kila moja kati ya kaka na kwa mama na dada wa kwa mama wanaporithi wawili hawa, kila mmoja anapata 1/6 ya mali iliyoachwa na marehemu. Lakini wankanu akthara min dhalika fahum shuraka'un fi thuluth, lakini wakiwa zaidi ya watatu na kuendelea, basi watashirikiana katika kurithi 1/6 ya mali iliyoachwa na marehemu. Wengine katika warithi ambao wana mafungu maalum kati ya wanaume na wanawake tuliowataja ni ukhtu shaqiqa, ni dada wa kwa baba na mama, ni dada wa kwa baba na mama, naye akiwa peke yake anapata nusu ya mali, wakiwa wawili na zaidi wanapata 2/3 kulingana na utaratibu wa warithi kama ambavyo watakuwepo katika mirathi ile. Yawezekana hata hiyo nusu asipate au 2/3 asipate kulingana na msongamano wa warithi kadiri ambavyo watakuwa karibu na marehemu. Mwingine ambaye ana fungu maalum ni ukhtul abbi. Ukhtul abbi kwa maana dada wa kwa baba. Dada wa kwa baba naye ana fungu lake maalum la kupata nusu akiwa peke yake, wakiwa wawili na zaidi wanapata 2/3 ya mali iliyoachwa na marehemu. Tuangalie ashabu la asabat, wanaorithi kwa asaba ni hawa wafuatao, ni 12 minal warthati, ni miongoni mwa watu 12 katika miongoni mwa watu ambao wanarithi asaba, kwa maana bila fungu maalumu lilokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza katika wale ashabu la asabat 12 ni al-ibnu, mtoto wa kiume wa marehemu. Al-ibnu, mtoto wa kiume wa marehemu. Wa pili katika asabat ni al-ibnu ibnu al-ibni, ni mjukuu wa kiume wa mtoto wa kiume na marehemu. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, kama tulivyosema kwamba tunaposema au tunapogusia mjukuu katika swala zima la mirathi, ni mjukuu kwa upande wa mtoto wa kiume wa marehemu peke yake, na wala si mjukuu kwa upande wa mtoto wa kike wa marehemu. Hawa wanakuwa katika dhawi arham, kama ambavyo tutaangalia huko mbele katika somo letu hili la mirathi. Anayeshika namba 3 katika ashabu wala asabat ni kaka shakika, akhu shaqiq, ni kaka wa kwa baba na mama, ni kaka wa kwa baba na mama. Anayeshika namba 4 ni akhul abi, ni kaka wa kwa baba lakini mama mbalimbali, kaka wa kwa baba mama mbalimbali. Anayeshika namba 5 ibnul akhi shaqiq, ibnul akhi shaqiq ni mtoto wa kaka shakika kwa baba na mama, anashika namba hii 5. Na namba 6 ibnul akhi al-ab, katika wale asabat namba 6 ibnul akhi al-ab ni mtoto wa kaka wa kwa baba mama mbalimbali na nasaba zao kushuka chini. Anakuja al-ammu shaqiq, anashika namba 7 katika wanaorithi kwa asaba ni ammu shaqiq, ni baba mdogo au baba mkubwa wa kwa ammi wa kwa baba na mama na marehemu. Ni baba mdogo au baba mkubwa wa kwa ammi wa kwa baba na mama na marehemu. Anayeshika namba 8 ni ammul abi, ni ammi wa kwa baba, ni ammi wa kwa baba, kwa maana baba mdogo au mkubwa wa kwa ammi wa kwa baba. Namba 9 katika sahabu wanaorithi, katika watu wanaorithi wa sabat, ibn al-ammi shaqiq. Ibn al-ammi shaqiq ni mtoto wa kwa baba mdogo au baba mkubwa wa kwa ammi wa kwa baba na mama. Anayeshika namba 10 ni ibn al-ammi al-abi. Ibn al-ammi al-abi ni mtoto wa kwa ammi wa kwa baba, ni mtoto wa kwa ammi kwa maana baba mdogo au baba mkubwa wa kwa baba. Wakadhalika namba 11 ni bwana aliyemwacha mtumwa huru, ni bwana aliyemwacha mtumwa huru, naye anaingia katika hisabu la asabat. Wa mwisho ni bibi aliyemwacha mtumwa huru kwa ihsani ile ya kumwacha mtumwa huru Uislamu ukawapa ihsani ya kuweza kumrithi yule mtumwa wake kama atakuwa ana mali. Hawa 12 ndio mpangilio wa hawa watu wanaorithi kwa asaba. Kama ambavyo tumeeleza kwa mpangilio wa moja baada ya mwingine, hivyo ndivyo ilivyo. Kama atakuwepo aliye juu yake zaidi karibu na marehemu, hawa wengine wote waliobaki chini hawataweza kupata chochote. Kwa mfano, katika sahabu la asabat yupo mtoto wa kiume wa marehemu. Kwa maana hiyo basi, wengine wote tuliowataja hawataweza kupata chochote. Au kama hayupo mtoto wa kiume marehemu, yupo mjukuu wa kiume wa mtoto mwanaume na marehemu, naye kama yupo, hawa wengine wote tuliotaja wanakuwa hawatapata chochote kulingana na swala zima la kurithi kwa asaba. Kwa hiyo mlolongo huo na hali hiyo, hivyo ndivyo ambavyo tumeeleza katika swala zima la hawa asabat. Katika hawa wanaorithi kwa asaba, wapo ambao wanarithi kwa fungu pia maalum, na wako ambao pia wanarithi kwa asaba, au wanarithi fungu lao na pia wanarithi sehemu ya mali itakayobaki. Nao ni hawa wafuatao: ni baba au babu. Anapokosekana baba akaingia babu, basi anaweza akapata fungu lake la alikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja akarithi pamoja na asaba iliyobaki. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tuende katika mapumziko mafupi, tukija tutaendelea na mada yetu inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na mada yetu hii katika majlisi yetu hii ya sita. Tumekwisha kuelezea wanaostahili kurithi katika upande wa wanaume, wanaostahili kurithi katika upande wa wanawake, na tukaeleza kwa ujumla wao wale ambao wana mafungu maalum ya kurithi katika mali iliyoachwa na marehemu, na wale ambao hawana mafungu maalum, kwa maana wale ashabu asabat ambao ni 12, nao ambao ni 12 kama ambavyo tumewataja katika somo letu hili. Sasa tuangalie katika wale ashabul furudh, wale ambao wana mafungu maalum yaliyokadiriwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima nusu, robo, 1 ya 3, 2 ya 3, 1 ya 6 au 1 ya 8. Tunaanza na hawa ashab nisf, wanaostahili kupata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu, nao ni watu watano. Wanaostahili kupata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu nao ni watu watano. Kwanza, azaujun ni mume. Wa pili, albint, mtoto wa kike wa marehemu. Wa tatu, bintul ibni, mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume. Al-ukhtu shaqiqa, dada wa kwa baba na mama. Na tano, al-ukhtu al-abi, ni dada wa kwa baba. Na kila moja anastahili kupata nusu kulingana na masharti ya kila moja kadri ambavyo yatakavyokuwa kwa mpangilio alioeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukianza na huyu mtu wa kwanza ambaye ni azauj, yeye anastahili kupata nusu kwa sharti moja. Anastahili kupata nusu kwa sharti moja ikiwa marehemu mkewe hakuacha mtoto yoyote wala mjukuu yoyote. Hada mfaru wal warith, hakuna mtoto wala mjukuu.
Mume anastahili kupata nusu ikiwa mke wake au marehemu mke wake hawakujaliwa kupata mtoto wala mjukuu. Na tutoe maelezo kidogo kuhusu watoto wa marehemu mke wake. Huyu bwana ambaye anamrithi mke wake hawakujaliwa kupata mtoto, lakini huyu mwanamke alijaliwa kupata watoto alipokuwa ameolewa na mwanaume mwingine, au aliolewa na mwanaume yule bahati mbaya akafariki wakapata watoto, au mwanamke huyu ana mtoto wa nje ya ndoa, au mwanamke huyu ana mtoto ambaye walikwenda kufanyana liani na bwana aliyomwacha. Kwa hiyo hawa wote ni watoto wa yule mwanamke. Kwa hiyo bwana atakapokuwa anakuja kurithi, basi lazima wawepo katika swala zima la marehemu. Kwa hiyo mwanaume anapata nusu ya mali ikiwa marehemu mke wake hakuacha mtoto waliozaa naye au mtoto aliokuja naye kutoka kwa mtu mwingine, ima ni mtoto wa ndoa, wa nje ya ndoa, au mtoto alikwenda wakafanyiana liani kwamba hawapo, basi mume anapata nusu ya mali. Na katika kuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna waladun, kwamba na nyinyi mtapata nusu ya mali iliyoachwa na wake zenu ikiwa wake zenu hawa hawakuacha mtoto wala mjukuu. Fa in kana lahunna waladun falakum rubu, ikiwa hawa wake zenu wameacha watoto au wajukuu, basi nyinyi mtapata robo ya mali iliyoachwa na marehemu. Anayeshika namba mbili katika kurithi nusu ni binti wa marehemu, kwa maana mjukuu, binti wa marehemu, kwa maana mtoto wa kike wa marehemu anapata kurithi nusu kwa sharti mbili. Sharti la kwanza, antakuna wahidatun faqat, awe peke yake. Kwa maana binti kama binti awe peke yake. Akiwa peke yake anastahili kupata nusu ya mali. Lakini akiongezeka mwingine wakao mabinti wawili au wawili na zaidi, wanapata 2 ya 3. Ili binti huyu aweze kupata nusu ya mali, asiwepo kaka yake anayerithi naye kwa asaba, asiwepo kaka, kwa maana mtoto wa kiume wa marehemu asiwe pamoja naye katika kurithi mali ya marehemu. Lakini kama atakuwepo kaka yake anayerithi kwa asaba, huyu binti hatopata hiyo nusu, na hata kama wakiwa wawili hawatapata 2 ya 3, bali watakwenda kurithi lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa maana mwanaume atapata mafungu mawili zaidi ya fungu la nani, la mwanamke. Tukija kuelezea katika mtu mwingine wanaorithi nusu ni bintul ibni, ni mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume, anastahili kupata nusu kwa masharti matatu yafuatayo. Masharti mawili kama ya binti, na kuna sharti moja litaongezeka. Kwanza, awe peke yake. Huyo mjukuu wa kike huyo awe peke yake. Wakiwa zaidi ya wawili wanapata 2 ya 3. Alafu sharti la pili, asirithi pamoja na kaka yake, asiwepo kaka yake anayerithi asaba, kwa maana ibnu al-ibni, mtoto wa kiume, mjukuu wa kiume wa mtoto mwanaume wa marehemu. Uwepo wa kaka yake unamtoa huyu mjukuu wa kike wa marehemu kurithi nusu, bali anarithi, wanakuwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwa maana mwanaume anapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Sharti la tatu, adamul binti asulbiyatin au ibni, ni kutokuwepo watoto wa marehemu waliye juu yake zaidi. Asiwepo binti wa marehemu, kwa maana mtoto wa kike wa marehemu, au asiwepo mtoto wa kiume wa marehemu. Uwepo wao basi wanamzuilia huyu binti kuweza kurithi hiyo mali ya marehemu, kama ambavyo tutaangalia Kuna wakati anaporithi hiyo binti na mtoto wa kike marehemu anapata sudusul baqi. Tuangalie katika wale ashabu sulus, ashab wale ambao wanastahili kupata 1/6 katika mali ambayo inaachwa na marehemu. Kwa hiyo asiwepo mtoto wa kike wa marehemu au mtoto wa kiume wa marehemu, unamtoa huyu binti katika kurithi kwake nusu ya mali iliyoachwa na marehemu. Amba namba 4 ni al-ukhtu shaqiqa. Al-ukhtu shaqiqa ni dada wa kwa baba na mama. Dada wa kwa baba na mama naye anastahili kupata nusu kwa masharti yafuatayo. Kwanza, awe peke yake, awe ni dada wa kwa baba peke yake. Wakiwa zaidi ya wawili wanapata 2/3 ya mali iliyoachwa na marehemu. Ama sharti la pili la kustahili kurithi nusu kaka, yani dada wa kwa baba, ni kwamba asiwepo kaka yake anayerithi kwa asaba, akhu ashaqiq, kaka wa kwa baba na mama. Kaka wa kwa baba na mama asiwepo. Kama atakuwepo basi inakuwa lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa maana mwanaume atapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mali iliyoachwa na marehemu. Ama sharti la tatu la kurithi ukhtu shaqiqa, an la yakuna lilmayit aslan wala far'an, kwamba asiwepo katika maiti, yani asili ya maiti, kwa maana baba au babu asiwepo katika mirathi, wala watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu. Asiwepo baba au babu wa marehemu au watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu, wasiwepo katika swala zima hilo la mirathi. Uwepo wao wanamzuilia huyu ukhtu shakika kuweza kupata nusu iliyoachwa na marehemu. Na wakiwa wawili zaidi, basi wanapata 2/3 katika mali ambayo imeachwa na marehemu. Na dalili ni ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, yastaftuna qul la yuftikum fil kalala, mpaka mwisho wa aya. Ulama wal muslimin wakasema aya hii inahusu mirathi ya akhwatu shaqiqat na akhwatu al-abbi, ndio dalili yao ya kuweza kurithi mirathi hiyo. Ama mtu wa tano katika wale wanaostahili kupata nusu ni al-ukhtu al-abbi. Al-ukhtu al-abbi ni dada wa kwa baba, ni dada wa kwa baba, naye anastahili kupata nusu kwa masharti haya yafuatayo. Kwanza, awe peke yake, wakiwa zaidi ya wawili anapata 2/3. Alafu pili, asiwepo kaka yake ambaye anarithi naye kwa asaba, kwa maana akhul abi, kwa maana kaka wa kwa baba asiwepo katika swala zima hili la mirathi. Uwepo wa kaka ukhtul abi hatorithi nusu, bali inakuwa lidhakari mithlu hadhul unthayain, mwanaume anapata mafungu mawili zaidi ya fungu ambalo limeachwa na marehemu. Wakadhalika asiwepo katika mirathi asili ya maiti kwa maana baba au babu au watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu. Wakadhalika sharti la tatu, asiwepo katika swala zima la mirathi asili ya maiti, kwa maana baba au babu au watoto wa marehemu. Na namba ya mwisho ni kwamba asiwepo ukhtu shakika, asiwepo ukhtu shakika katika mirathi hiyo. Uwepo wake unamzuilia ukhtul abi kupata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu. Wapendwa watazamaji wa Kishki TV, tutaishia hapa, tukuja kuendelea insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.